Mazungumzo yanaendelea baina ya Yanga na Aziz Ki, na kama wataafikiana basi anaweza akaonekana katika msimu unaokuja. Sababu Aziz Ki ameondoka Yanga akiwa ni prominent figure, akiwa ameweza kuprove, akiwa na uwezo mzuri na ameweza kuisaidia timu, na kuna wakati aliweza kuifanya timu ikapata matokeo kutokana na uwepo wake, yeye inaachilia mbali mipango ya walimu na vitu vingine, lakini pia Yanga nao wanamuhitaji pia kwa sababu ya kile ambacho alikionyesha toka ameondoka bado hajafanikiwa kupata mtu ambaye anaweza kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya. Kuna wakati
Watu wanatafsiri kama ni kama kastak, ingaje sio kudrop. Sasa inawezekana kudrop ndo kunaelekea huko, endapo kama kija Yanga atakuwa amedrop huko aliko anakocheza huko Libya anaonekana kama kastak. Kwa upande wako kustak kwake kwa mazingira haya kuja Tanzania kirudi huku, manake ni kama maji ambayo yalitakiwa kuchemka sana, lakini ameanza kurudi kwenye ubaridi wake.
Hizo ni hisia, hizo ni hisia na ni Aziz Ki ametoka Yanga ameenda Wydad, pesa ambayo alikuwa ameenda Wydad Casablanca, pesa ambayo alikuwa pale ni kubwa, mara almost mara mbili pesa Yanga.
Ndio.
Amechukua ameenda Libya, anapata pesa kubwa pia ambayo anapata.
Zaidi ya Wydad Casablanca. Sana kupitia Like Media uweze kupata stori mbalimbali za kimichezo. Mimi naitwa Lugano Israel. Kama ambavyo unafahamu kipindi hiki ni kipindi ambacho tunaelekea kwenye dirisha kubwa mara baada sasa ya ligi kutamatika, kutakuwa na dirisha kubwa la usajili ambapo mchezaji mmoja kutoka huku anaenda upande huu, mwingine anatoka huku, mwingine anatoka nje, ndani, vyote vinaenda kufanyika kwenye ligi kuu Tanzania bara, na muda huu tetesi zishaanza tayari kufunguka kutoka katika maeneo tofauti. Kuna wachezaji ambao wanataka kuhamia timu hii, wengi wanataka kusajiliwa kwa mara ya kwanza, lakini kubwa zaidi kuna tetesi ambazo zinazungumzwa kuhusiana na mchezaji Aziz Ki ambaye ashaye kutumikia klabu ya wananchi Young Africans, aliondoka, lakini kuna tetesi za kurudi tena kuitumikia klabu ya Young Africans, na hapa nimemtafuta mchambuzi nguli kabisa wa michezo Tanzania ambaye wengi wameshuhudia kila tetesi akiitoa basi inakuwa na uhakika na inaiva, asilimia kubwa zimekuwa za ukweli kabisa. Sasa hii tetesi za Aziz Ki nikasema nimtafute Dominic Salamba niweze kupiga naye story, pengine kuna chochote ambacho anaweza akaniambia kama zina ukweli au kuna namna yote ile. Dominic, nimefurahi kukuona.
Mimi pia karibu.
Habari za shughuli na mihangaiko?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda. Leo ni siku njema, hali ya hewa iko vizuri, hakuna mvua, mambo yanaendelea kama kawaida.
Nimekutafuta nikaona ili swala kama nazungumzwa sana, nikasema nimtafute bwana Chief pengine naweza kapata chochote kuhusiana na issue ya Aziz Ki. Inaonekana kama Yanga wanataka kumrejesha au Aziz Ki mwenyewe ameomba arejee au kuna uhitaji wa timu inayomhitaji Aziz Ki. Hizi tetesi bila shaka utakuwa umezipata kuhusiana na Aziz Ki.
Kimsingi nimezipata ni muda mrefu, lakini unaweza ukasema kwamba wote wawili wanahitajiana kwa sababu Aziz Ki ameondoka Yanga akiwa ni prominent figure, akiwa ameweza kuprove, akiwa na uwezo mzuri na ameweza kuisaidia timu, na kuna wakati aliweza kuifanya timu ikapata matokeo kutokana na uwepo wake, yeye inaachilia mbali mipango ya walimu na vitu vingine, lakini pia Yanga nao wanamuhitaji pia kwa sababu ya kile ambacho alikionyesha toka ameondoka bado hajafanikiwa kupata mtu ambaye anaweza kufanya kile ambacho alikuwa anakifanya. Kuna wakati unaweza ukafanya replacement ya mchezaji kwa kuleta mchezaji mwingine au ukafanya replacement kwa kubadilisha mfumo, lakini vyote vimeshindikana. Kwa hiyo mtu ambaye bado ameonyesha kwamba ana uhitaji, lakini pia age yake na experience alionayo ni mtu ambaye bado Yanga anaweza akawasaidia. Lakini pia kubwa, ukiangalia Aziz Ki ni kama hafu Mtanzania kwa sababu ameoa Tanzania na familia yake iko Tanzania.
Shemeji yetu.
Kwa hiyo wakati mwingine inakuwa sio kazi kubwa sana kuweza kumrudisha sauti yake na makazi na mizizi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwepo na ambacho pengine kiwa kinahofiwa ilikuwa ni namna ambavyo anaweza akapatikana kutokana na mazingira ambayo yupo, lakini palikuwa pana mwelekeo mzuri kwa sababu na mwenyewe pia ameonyesha interest ya kuweza kurudi, na niseme tu kwamba mazungumzo yanaendelea baina ya Yanga na Aziz Ki, na kama wataafikiana basi anaweza akaonekana katika msimu unaokuja akiwa sehemu ya kikosi cha Yanga.
Kwa sasa hivi anacheza Libya, manake kule ambako anacheza hana amani, hapati nafasi ya kucheza. Manake kuna kipindi kwa nasikia Aziz Ki kawaka, Sasa ni kitu gani pengine ambacho kinamfanya kwamba arudi sasa? Ni kwamba ni nini?
Nikikuuliza wewe Libya ligi yao ni ya ngapi kwa ubora, utapata mashaka kidogo. Nikikwambia timu gani ya Libya ambayo imefanikiwa kwenye siku za karibuni, utapata mashaka kidogo. Ni ligi ambayo of course kama unaweza ukaenda wanalipa vizuri, lakini hata mazingira yake bado utulivu sio mkubwa. Unajua wenzetu kidogo walikuwa wanapata madhila hapa na pale baada ya kutokea machafuko ya kisiasa, bado haijawa Libya ile yenye utulivu, na amekuwa akiendelea kupambana kurudi katika hali ya kawaida. Bado pana ghasia na bado ni hapajakaa sawa Libya kwa sasa hivi. Ukiangalia hata kuna kipindi hata national team yao wanachezea maeneo mengine. Kwa hiyo ni sehemu ambayo wewe unaweza ukaenda ukatafuta maisha, lakini bado kuna ile sehemu ambayo unaweza ukaenda ukatafuta maisha na bado ukaweza ukaenjoy. Ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa watu wengi wakizitamani Tanzania. Ndio hata kwa baadhi ya nyota wataondoka, wataacha mpira kidogo, tuwaona wako Tanzania, kwa sababu ni nchi ambayo ni inashawishi mazingira mazuri, ina urafiki, watu wanaweza kukuretain, wakakucontain vizuri, wakaaccommodate. Kwa hiyo nafikiri amevutiwa na Tanzania, ndio hata kuoa alioa Tanzania. Kwa hiyo ni sehemu ya nyumbani kwake, lakini pia sidhani kama kuna sehemu ambayo alipata maisha mazuri na kupata mapokezi makubwa kama Yanga Afrika. Ametoka ASEC lakini kaja Yanga, heshima, mapenzi kwa mashabiki alipoonyesha ni kitu ambacho si rahisi kuweza kukipata. Unajua nchi hizi za Afrika Kaskazini of course wanalipa vizuri, lakini ni maisha ambayo wakati mwingine maisha yao magumu sana, labda wewe mwenyewe kule kule. Lakini ukienda Morocco, ukienda Algeria, ukienda Tunisia, ukienda Egypt, ni maeneo ambayo unaweza ukalipwa vizuri, lakini kwa maana ya maisha ni maisha magumu. Mimi pia katika hizo nchi magumu sana maisha yao, yani magumu, yani maisha ni zaidi ya fedha.
Upate kitu ambacho kinapatikana Tanzania.
Yani Tanzania unajua ile uko free, wewe sio mgeni, hatuna unyanyapaa, hatuna unyanyasaji, watu wanakupenda, ni superstar, ukipita sehemu kila mtu anakuzungumzia. Kuna raha fulani ambayo watu wanakuwa wanakuchukulia ukienda kwenye mechi. Alikuwa kama ni mfalme kwenye ardhi ya Tanzania. Maisha yao huwezi ukapata Morocco, huwezi ukapata Libya. Unaona, na tunafahamu Waafrika wengi tunapenda kufanya kazi pia na kustarehe. Kwa hiyo nafikiri fakta nyingi ameangalia, ameona basi kwamba aweze kugeuka na wote inaweza ikawezekana.
Kuna vitu vitatu kwenye maisha, kuna kudrop, kuna kustuck na kudevelop. Aziz Ki atakuwa kwenye nafasi gani mpaka sasa kwa upande wako hapo alipo?
Mimi Aziz Ki nikimwangalia naona yupo kwenye kudevelop kwa sababu ukiangalia grafu yake imekuwa alipotoka ASEC akaja Yanga, akaja Yanga, ametoka Yanga ameenda Wydad. Wydad ni miongoni mwa timu kubwa, no matter inafanyaje katika michuano, lakini ni miongoni mwa timu kubwa. Unaweza kuangalia nyota ambao kwa pale unapozungumzia miongoni mwa giant timu ni Afrika kwa maana ya wealth na kila kitu, ni Wydad Casablanca. Ametoka Wydad ameenda Libya. Libya kuna fedha kubwa na wanaanza kujenga ligi yao. Unaona, kwa hiyo bado na ukiangalia na age yake ni mtu ambaye bado anaweza akazidi kusogea. Kwa hiyo bado ipo kwenye development stage. Kwa hiyo anaweza akafika tena Yanga na akaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo haja flop, sio huyu ambapo pengine anakuja kumalizia mpira. Kuna mtu anakuta kwamba ametoka anakuja kumalizia mpira. Wote wakina Aziz Ki, ukiangalia kina Selemani Mwalimu, ukiangalia kina Chekobage, ni vijana ambao bado wanaendelea kutafuta.
Lakini sasa hivi amefikisha miaka 30.
No, nani?
Aziz Ki
Bado ana nafasi ya kuweza kucheza. Bado ana nafasi ya kuweza kucheza. Bado ana miaka mitatu minne ya kuweza kucheza. Bado na uwezo anao. Kwa hiyo mimi naona kwamba kwa kuja Tanzania ni sahihi kwake kwa kile ambacho anaweza kukifanya.
Watu wanatafsiri kama ni kama kastuck. Ingaje sio kudrop sasa. Inawezekana kudrop ndo kunaelekea huko endapo kama kija Yanga atakuwa amedrop. Huko aliko anakocheza huko Libya anaonekana kama kastuck. Kwa upande wako kustuck kwake kwa mazingira haya kuja Tanzania kirudi huku, manake ni kama maji ambayo yalitakiwa kuchemka sana, lakini ameanza kurudi kwenye ubaridi wake.
Hizo ni hisia na ni hisia za kishabiki. Unajua kuna kipindi tunakuwa tuna mapenzi mpaka nataka tuwapangie watu maisha. Unajua kila mtu ana namna yake ya kuweza kuishi. Kuna kipindi Gyan Asamoah akiwa anatakiwa bakia Uingereza, nafikiri kuwa ni Sunderland, akaamua kwenda Uarabuni. Watu wakamwambia anaondokaje akiwa ameoa, akaambia mimi ndio najua nachokifanya. Unajua kila mtu ana njia zake.
Sasa kule sikuwa na pesa nyingi.
Nisikilize sasa. Nisikilize ili uweze kunielewa sasa. Kila mtu ana njia zake za katika za maisha. Kila mtu ana njia zake. Ila watu wanapenda wakujue na wakupangie mpaka namna ya kuweza kuishi. Yaani Salamba utoke hapa, uingie hapa, utoke hapa, uende hapa. Ndio utasikia Salamba alikuwa kwanza mtv akafukuzwa sio. Yaani watu wanapenda kukupangia wewe Wakati wewe ndo unajua, mimi maisha yangu nayajua mwenyewe, mimi naishi vipi. Sio unaelewa? Kwa hiyo kila mmoja ana target zake ambazo hazifanani na mtu mwingine. Kwa hiyo wishes za watu ni kitu kingine. Unaona, Aziz Ki ametoka Yanga ameenda Wydad, pesa ambayo alikuwa ameenda Wydad Casablanca, pesa ambayo alikuwa pale ni kubwa mara almost mara mbili pesa Yanga. Amechukua ameenda Libya, anapata pesa kubwa pia ambayo anapata ile imeongezeka.
zaidi ya Wydad Casablanca
Unaelewa sio? Kwa hiyo yeye sasa atafika tu ataangalia, okay, fedha ninayo, nataka kitu gani? Nataka ligi yenye ushindani, nataka amani, nataka sehemu ni enjoy, nataka nifanye investment. Sasa yote anayawaza yeye na familia na mke, au nataka nifanye investment labda na biashara zangu.
akae kidogo
Hasa mtu mwingine kitu hawezi kukifikiria yani. Sasa hapa na labda angetoka Wydad tungeona pengine ameenda Ulaya. Haya mambo yalikuwa ni ya zamani. Ndio maana siku hizi kuna Wasauzi wengi, wa Egypt wengi, wa Morocco wengi hawaendi Europe. Leo kama ngazi yeki sema Amodi Wydad Casablanca, si ndio? Unasema naye ame flop.
Lakini maji ya jioni pia naye.
Hapana. Kwa hiyo jioni si angeweza, kwa nini nani Bwana Samatta yuko wapi?
Yuko Faransa.
Sasa kwa nini naye sasa Tanzania? Kwa hiyo kila mmoja ana target zake. Mwingine anawahi kufika kwa target, anafika mapema kwa sababu mimi nilichokipata hiki, ngoja niendelee kuendelea. Kuna nani mwalimu kufika laini, acha mpira kwa kijana, lakini leo ni miongoni mwa matajiri wakubwa duniani. Watu hawajui hiyo kitu. Anamiliki yani biashara kubwa za duniani. Marouane Fellaini. Acha mpira kwa kijana. Kwa hiyo kila mmoja ana namna yake ya kuweza kuseti maisha yake ya baadaye na ya sasa. Sio, unanifahamu sijui. Kwa hiyo kuna wakati sio tu kwenda kingine ambacho watu hawakielewi. Zamani ndio ilikuwa Europe, Europe, Europe. Siku hizi Afrika watu wanaishi vizuri, bado timu zalipa vizuri. Ndio unaoshangaa hata Fenerbahce walikuwa wanamtaka yule mchezaji wa Mali namba 6 yule Dieng kwa muda mrefu sana aliwadindia, lakini sasa anataka kuondoka Ahly.
ambaye kwa Ahly.
Unaelewa sio? Dieng namba 6 yule. Unaelewa? Kwa hiyo unatakiwa uende Uturuki. Unabakia Ahly, ujui yeye ameseti vipi, ujui yeye ana malengo gani, ujui kipindi hiko ana project gani ambazo ziko nazo. Kwa hiyo haya ni mambo ya watu kutaka wanavyotaka wao, wanavyokufikiria wewe ndio uweze kwenda. Leo hii Mayele yuko Pyramids, kesho akasema narudi Yanga.
Sasa swala ambalo pengine watu wanza kajiuliza, hela ambayo analipa Libya ni hela kubwa sana.
au Simba,
Aziz Ki, Yanga wataweza kulipa kiasi hicho cha pesa au itabidi akate mshahara wake ashushe hela ya usajili ndo ajiunge na Yanga, au kuna kitu gani ambacho kitahusika yeye kurudi?
Unakumbuka Chama alitoka Berkane arudi Simba?
Value yake ilikuwa imeshashuka Berkane, alikuwa apate nafasi.
Hapana, aliomba kurudi Simba, alirudi Simba.
Yaani kwa sababu alikuwa apate pia nafasi
Angeweza kwa timu nyingine kule kule Morocco. Angeweza kucheza.
Hawakumhitaji.
Sawa, kumhitaji. Yaani kila mtu, nakwambia tena, kila mtu ishu ya maisha inabakia kuwa ni ishu ya mtu mwenyewe, ishu ya life. Mtu wakati mwingine yuko tayari apunguze mshahara, lakini akijua hela atakwenda kuipatia wapi. Hela sio mshahara tu ya mtu. Kuna mtu anakata mshahara nusu, anakwenda sehemu kwa sababu anajua anachokifuata, kwa sababu yeye ana management na ana mawazo yake. So unaelewa? Kwa kila mtu kuna anachokitafuta ambacho kuna watu wanatakiwa waende Saudi Arabia wanagoma. Nani mchezaji mmoja wa Uingereza alitakiwa Saudi Arabia alikuwa ni nani? Ni kipindi kile alikuwa ni De Bruyne. Walimtaka akasema hapana, siwezi kwenda huko.
Mdangu bado.
Na alikuwa amepewa pesa mara mbili ile ambayo apewa wapi? Man City. Alikataa. Kwa hiyo kila mmoja ana target. Itosha kusema kwamba maamuzi hii sio biashara ya utumwa. Ni biashara ambayo mnakaa mna discuss, mnakubaliana na wewe unaangalia upande wako, mnafikia tu kwamba okay, tumereach kwenye consensus, kwenye agreement na kuja au siji. Kwa hiyo mtu anaposema naenda, maana yake yeye ameshapiga calculation zake zote, ameona huko inanilipa. Unaweza ukawa unapewa Libya milioni 50 au 60 kwa mwezi, ukaja Tanzania ukapewa milioni 20, ikawa ina value kuliko milioni 60 ya kule. Na ndio watu wengine ambacho hawakifahamu. Unaelewa eh? Yaani milioni 60 ya Morocco ni sawa na milioni 20 kwa Tanzania. Ukija yaani ukitazama katika nchi husika, kwa sababu kule milioni 60 ni hela ya kawaida, yaani huku kwa sababu ukitamka unakuwa ni hela nyingi sana. Sisi wakati tukiendaga katika hizo nchi za watu, yaani ukipigia mahesabu huku utakuwa ununui kitu. Yaani kwenda sehemu kula chakula cha 180,000 ni kawaida, lakini kuweza kula laki na themanini chakula Chakula gani unaweza kula huko?
Hapana.
20,000 yenyewe labda hata 10,000.
Unaelewa si? Lakini ukienda sehemu yani unakuta sehemu pengine labda chakula unaambiwa bwana ni dola 80, dola 90, dola 100 ni kitu cha kawaida. Ukitoa dola 100 dola 200,000 na kitu. Kwa hiyo ukitani kwa Tanzania, lakini ukija huku wewe 200,000 kwa nini wewe peke yako?
Haiwezekani.
20,000 ushakula fresh.
Hiyo inaisha huko.
Kwa hiyo hiyo ni value ya fedha kutokana na eneo husika. Sasa ukianza kuhitaji kwa bwana, kule mwanangu analipa milioni 10 yule, yuko Brazil huko. Hapa Tanzania kuja kwa milioni 3 zinafanana kwa uchumi. Kama kitu kile kile.
Wanasema kwamba Chama kurudi Simba ndo sababu Yanga akafikiria kumrejesha Aziz Ki, kwa sababu inaonekana kuna vitu ambavyo Chama kaongeza, huenda pia nayo imepush. Kwa upande wako unaweza ukafikiri pengine kitu ambacho kimeangaliwa zaidi.
Wala havina uhusiano wowote usajili wa Simba na Yanga. Hizi ni sajili ambazo zipo kila siku na kila mtu ana malengo yake, kwa sababu hata mimi leo watu wanaoniambia kwamba kurudi kwa Chama Simba, Chama Simba ni nyumbani, na hiyo hata kama Yanga wakati anamchukua kafanya mengi Simba, ana historia kubwa Simba, ana vitu vingi Simba. Kwa hiyo leo kurudi Simba sio jambo la ajabu.
Kwa hata Aziz Ki kurudi Yanga ni kama nyumbani.
Yaani ni nyumbani, ni kama leo nilitaka kukwambia hapa leo ukisikia Mayele anarudi Yanga baadaye, huwezi kuja kushangaa kwa kipa yeye, yaani una maana mimi ndio zangu huku nyumbani anarudi.
Ni kama kurudisha mpira kwa kipa. Kwa hiyo tuchukulie kama Aziz Ki anarudisha mpira kwa kipa.
Anarudi yeye.
Yaani unajua kurudisha mpira kwa kipa ni kama kijana ambaye ametoka nyumbani kafeli maisha, ikabidi arudishe mpira kwa kipa.
Sio kufeli. Hiyo ni tafsiri yako wewe na unataka uitengeneze kwa minajili yako wewe. Kuna watu wanafanya kazi Europe, inafika hatua na kurudi nyumbani.
Kwa kumalizia, ni kiasi gani ambacho kinazungumzwa kwamba kinaweza kumrejesha? Sababu watu wanaona kama ni hofu hivi, inaweza kaa nyingi sana.
Sasa hiyo ni private. Hiyo ni private.
Inakadiriwa kuwa kiasi gani? Isiwe rasmi sana, inakadiriwa kwa kiasi gani?
Hapana, hiyo hatuwezi kulizungumza Lugano kwa sababu hiyo ni issue ambayo ni issue ya mtu ni maslahi ya mtu.
Confidential kidogo.
Wakati mwingine sio vema sana kuweza kuzungumza maslahi ya mtu. Maslahi ya mtu azungumze mtu yeye mwenyewe,
Manake mimi nilisikia kama dola milioni 1 ndio ambayo nataka kumrejesha huku, na ilikuwa dola milioni 1 na kitu.
au
Kwa sababu ametumika itabidi wapunguze kidogo dola milioni 1.
waliozungumza wameangalia transfer yake kutoka nani Wydad kwenda kule hali tulipo inafikiria ya Libya kule, ndio watu wakajaribu kuperspect kwamba kama wale walimnunua kwa kiasi hiko, kwa Yanga itawataka watoe kiasi kadhaa, lakini bila kujua kwamba hawa wachezaji wanakuwa wana mikataba na mikataba ndio inayozungumza.
Wydad.
Leo hii tunaona Azam walikuwa na Mwalimu Ibenge, hajakata msimu mmoja anaondoka, lakini sisi alikuwa ni kocha wa Azam. Huwezi kujua katika mkataba ambao walikuwa nao nini ambacho walikuwa wamekiweka. Kwa wakati mwingine kwa mikataba inakuwepo, labda nitabakia hapa kitu yake kitu hiki, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Hizo ni terms za ndani ya nini ya mkataba. Kwa hiyo mimi siamini kwamba gharama ni hiyo, lakini pia hata kama wakisema ni gharama ni hiyo, bado sio kuna shida. Sio kuna shida.
Mimi nikushukuru sana.
Ndio.
Najua tutapata nafasi nyingine ya kuzungumza atakapokuwa linakaribia kuiva, pia kutakuwa na vitu vingi vya kuweza kuzungumza. Tusimalize yote.
Kabisa kabisa.
Yeah, mimi nikushukuru sana.
Asante pia.
Bwana, nilikuwa napiga story na Chief kwa maana ya Salamba ambaye nilikuwa napiga naye story kuhusiana na swala zima la Aziz Ki. Limekuwa ni swala ambalo linazungumzwa sana. Aziz Ki anaweza karudi tena ndani ya klabu ya Yanga. Nini ambacho kwa upande wako unafikiri kitaenda kuongezeka endapo kama Aziz Ki akijiunga na wananchi Yanga? Je, Yanga ile inaweza kuwa bora zaidi au Aziz Ki atakuwa tayari ameshakwisha, kwa sababu mpira wa miguu pia ni mpira wa muda? Nipe maoni yako kupitia Like Media ili tuendelee kufahamu mtazamo wako na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Mpaka wakati mwingine.